Alianza chini kwa sababu huduma ile alikuwa anakosa mwanzoni.
Mm.
Kwa sababu alikuwa unaona mara nyingi yuko ndani pale kwamba anasubiria mipira ije, kwa hiyo ikawa ije mpaka ilipotokea nafasi ambapo mpira ulikuja hapo hapo ndani na akafunga.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Kwa hiyo Jonathan Sowah sio mtu wa kumjadili sana kwa sababu tulimuona alifanya hivyo akiwa Medeama, ametoka akiwa top scorer, amekuja Tanzania na Singida Black Star dirisha dogo, kwenye mechi zake 13 kama sikosei amefunga magoli hayo 13 kama sikosei, kama sio 12.
Mm.
Kwa hiyo mchezaji ambaye kwenye swala kufunga sio jambo geni kwetu sisi. Kwa sababu tumeona kwamba huyu jamani anafunga.
Mm.
Kwa hiyo tunachotaka kuona sisi ni Jonathan Sowah asifunge. Kwa sababu asipofunga ndio itakuwa story kuliko akifunga. Akiwa amefunga akiwa na Medeama timu tu ndogo kwa sisi hapa, kwao kule ni timu kubwa. Amefunga akiwa na Singida Black Star timu ndogo. Leo yuko Simba Sports Club. Asipofunga magoli 15 kwenda mbele, maana yake Jonathan Sowah atakuwa hajadeliver kitu akiwa na Simba Sports Club, kwa sababu wachezaji wengi wamefunga magoli 10, 12 plus amefunga. Umeshanielewa? Kwa hiyo yeye anatakiwa kuendelea pale ambapo watu wengi wanaamini Jonathan Sowah anaweza kufanya kubwa kuliko aliyofanya huko nyuma akiwa na Simba.
Yusufu Kagoma.
Mido ya boli.
Bwana, leo vipi?
Yusuf Kagoma ndo kazi yake. Yaani Yusuf Kagoma mimi leo alicheza akiwa na enjoy tu. Umeshanielewa? Yaani leo Yusuf Kagoma ni yule ambaye unajua leo alikuwa ana enjoy. Yaani kwamba sio mtu ambaye alisema ngoja niwafike, niamue kucheza sasa ile kwamba namba 6 anapotaka kucheza, kwa sababu alijua kwamba washambuliaji ambao alikuwa anakutana nao sio wale ambao walikuwa na uwezo wa kushindana nao sana. Yusuf Kagoma leo unaona kabisa amecheza mpaka ameingia juu, ameenda kupokonya mpira, ameingia ndani, ametulia, amepiga assist, amepata, unajua, amepata mpaka assist, kwamba sio vitu ambavyo tulimzoea navyo sana. Kwa maana kutokana na mpinzani mwenyewe na kutokana na ukubwa wa mchezaji wetu na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye naamini kwamba ataendelea kufanya makubwa sana. Ni namba 6 ambayo tutakuja kumtumainia sana mzao wa Tanzania.
Kuondoka kwa kocha Fadlu Davids ndani ya klabu ya Simba kwa mchezo wa hii leo, kuna mapungufu yote ambayo kwa upande wako umeona kwamba kukosekana kwa Fadlu Davids kama kocha mkuu na kocha aliyesimama hii leo tunamwona Selemani Matola ukiongoza klabu ya Simba dhidi ya Fountain Gate, unaona kuna mapungufu yoyote katika mchezo ambao umefanyika leo Benjamin Mkapa?
Ya kwangu kuna kitu kidogo nimekiona kiko tofauti kwa sababu ya namna timu ilivyocheza, kwa maana ya timu ilivyopangwa na wachezaji walivyocheza.
Mm.
Unajua Fadlu alikuwa ni muumini sana wa TikTok, yani kwamba watu wapasiane sana.
Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Watu wapasiane sana. Yaani mnapasiana hata kama mtapata goli moja, lakini mtapasiana sana, mtatengeneza na Fadlu alikuwa ni bingwa kuwafanya wachezaji watengeneze nafasi nyingi sana. Unajua Simba leo ukiachana na kufunga, hata nafasi ambazo ametengeneza unasema hii ni nafasi clear chance kwamba ni chache sana. Ya kitu ambacho Fadlu alikuwa labda pengine wachezaji kutokana na ule kwamba mwalimu mpya hawana wasiwasi na timu ambayo wamecheza nayo labda na nini.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana yote, lakini kwa Fadlu kwa kutokuwepo kwake kuna kitu kimepungua kusema kweli. Yaani kuna kitu kimepungua pale kwa wachezaji leo, kama hawakuwa na morali sana tofauti na vile ambavyo watu wengi tuliwategemea. Lakini mimi huwa najuaga mechi za namna hiyo zinavyokuwa, vile ambavyo watu wanatarajia tofauti na vile ambavyo haitakuja kuwa. Umeshanielewa? Okay, cha kushukuru ni kwamba tumepata matokeo, alhamdulillah, acha tuone nini kinaendelea.
Maurice Abraham, kijana ambaye aliingia kipindi cha pili, kiwango chake umekionaje na ubora wake ukoje kwenye mchezo wa leo dhidi ya Fountain Gate?
Maurice Abraham ni mchezaji mzuri sana na amecheza vizuri sana, ni ameonyesha uwezo wake, kwa maana kwamba ile nafasi anaweza kuitendea haki.
Mm.
Ikitokea kwamba Simba anahitaji mchezaji kwa ajili ya kwenda kusaidia lile eneo, Maurice Abraham anaweza kufanya kitu. Kwa hiyo bado ni muda unazidi kwenda kutokana labda na mazingira, kutokana na timu ambayo tumecheza nayo leo, kutokana na labda na muda ambao amepewa, na sisi tuendelee kumpa muda zaidi tuone kama ataendelea kufanya makubwa zaidi kuliko hapa ama ameishia hapa, kwa sababu unajua kuna ile kasumba wachezaji wetu hapa kwamba huenda ndo kadri tunapomsubiri aendelee akuze kiwango chake, tunasubiri muda mrefu, at the end of the day anashindwa kudeliver, anaondoka Simba Sports.
Mm.
Kwa hiyo mimi nataka namuombea kwa Mungu na namuomba yeye mwenyewe ajikaze sana, kama hivi nafasi anazozipata basi aendelee kuonyesha hivi hivi kama alivyoonyesha leo.
Mara kadhaa tulimwona Pinipini Kamara akinyosha vidole kwa mabeki na wachezaji wa Simba kwenye ile mipira ambayo ilikuwa inapigwa nje ya boksi kuelekea kwenye lango lake. Tulimwona mara kadhaa Pinipini Kamara anafoka kweli kweli. Ile inaashiria nini? Kuna ulegevu unafanyika kwa wachezaji wa Simba ama kuna ulegevu umefanyika kwa mabeki mpaka mara kadhaa tunaona mipira inapigwa nje ya boksi? Maanake ukikutana na timu ambayo ina wachezaji professional kama timu zile za Al Ahly, timu kama za Wydad, timu kama zile za Morocco, kule kwa maana timu ambayo mcheza nayo finali RS Berkane wanapiga nje ya box tayari unaumizwa. Uone kwamba ile ni hatari kwa klabu ya Simba kuacha wapinzani wacheze nje ya box.
Yaani nikizungumzia game ya leo kwa kilichokuwa kinafanya mpaka wale walikuwa na uwezo wa kushuti pale nje, kwa sababu ilikuwa kama watavuka ile midfield ya Simba mpaka kwenda kuikaribia beki yao kwa maana ya fullbacks na Mabeki wa kati wale ilikuwa wanapata ugumu sana kuliona boksi la Pinpin. Kwa hiyo walichokuwa wanakifanya walikuwa